Mmoja kati ya wasanii wa hip hop wanaofanya vizuri nchini Tanzania, huwezi kulisahau kulitaja jina la Young Lunya, Mbuzi, mtoto wa Kiwalani. Sasa juzi juzi Young Lunya alitoka kuachia freestyle session ya sita ambayo kwa upande mwingine ni kama mashabiki walipokea in negative way hivi, na wadau wengine wa muziki wakiwemo wa baadhi ya wasanii wa hip hop kuachia diss track kama Toxic, Yuzo Mwamba wali mwataki kwa diss track na kusema kwamba jamani, kama analeta product ile ile, ni mtu wa kujisifia, kuwa na pesa, shpapi nyingi na vitu kama hivyo yani, you understand. Lakini hivi karibuni siku 6 zilizopita Young Lunya alikuja na ngoma nyingine inaitwa Mbwa Mwitu. Sasa humu Young Lunya kaimba uhalisia wa maisha, hustling na vitu kama hizo. Ukisikiza hii ngoma ni inspiration song ambayo ina motivate, lakini pia utaelewa kwamba watu wametoka mbali, you understand. Lakini leo sasa Young Lunya alikuwa ana interview pale Wasafi kupitia kwenye kipindi cha The Switch. Sasa mtangazaji Liliomi aliweza kumpa nafasi Young Lunya kwa kuplay beat ya Mbwa Mwitu na kumwambia afro, yani apite na hiyo beat. Sasa sikiliza flow za Young Lunya, alafu pia uta drop comment yako hapo chini ili uweze kuniambia jamaa kaua, ni mnyama au kwenye kuflow so mkali. So mimi nitapitia hapo comment zako hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya OYEZ TV ili kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Calix, keep it up.
Noma, lakini bado nakisanua, lakini bado naomba dua, bado Joshua, bado baadhi ya mboga mpaka leo zinanishua, bado nina mizigo sijaitua, bado sijamropokaji, bado mkaks, bado nauchubua.
Hey.
Na sio kama sideti, sijaona wa kumexpose. Kesi zikiletwa zinafutwa, case closed.
Case closed.
Zikialikwa ghetto za kuvunjwa, of course. Rada safi na vizia watoto wa Nairobi.
Wa Nairobi.
Is freezing on my chest, miso mtu amikacha kacha.
Eh.
F this rap battles, mina chena tacha kacha. Clean Tanzania member wa kacha. Tamba niko sipo, tamba la watambie faster faster. Macho kwenye pepa alafu mishe sio za poda. Young.